Hebu nyanyua mikono yako juu namna hiyo kwenye uwepo wa Mungu. Nyanyua mikono yako namna hiyo. Nyanyua mikono yako namna hiyo. Naomba ujikaze unisikilize. Jikaze, jikaze, nisikilize. Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni utaokoka. Ukimkiri Yesu, maana yake ukikiri, kwenye ukiri wako kuna kitu kinatokea. Leo ni siku ya kuwekwa huru kwako kwa hilo tatizo lililokusumbua kwa muda mrefu, kwa hiyo shida iliyokusumbua kwa muda mrefu. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili yako. Tatizo lingine ni la siri sana, huwezi kumwambia mtu, lakini Yesu yuko mahali hapo ulipo. Atapita, atagusa, atagusa tumbo lako, atagusa kichwa, atagusa mbavu. Hata kama walisema kuna uvimbe wa mapafu, Yesu atapita hapo. Hata kama alisema moyo umepanuka, Yesu atapita hapo. Yeye ni dokta wa madokta. Hata kama alisema kuna kanza, kuna kanza ya kizazi, usiogope, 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 usiogope. Omba pamoja na mimi maombi haya. Omba pamoja na mimi maombi haya. Sema, Bwana Yesu, tumekuja mbele za uso wako. Tunashukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako linaponya. Neno lako linaokoa. Neno lako linafungua. Neno lako linaona. Na kunyoshea mikono yangu hii, ishara ya uhitaji. Naomba unisikie. Ee Bwana unisikie. Ee Bwana unisikie. Sikia kuomba kwangu. Ee Bwana unisikie. Sikia kuugua kwangu. Ee Bwana nisikie. Mateso yote yatosha, yatosha. Yatosha, yatosha. Ninajua inawezekana mimi mwenyewe kwa kujua au kwa kutokujua nimefungua mlango juu ya tatizo hili.
Juu ya tatizo hili.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Naomba unihurumie.
Naomba unihurumie.
Ninatubia uovu wangu.
Ninatubia uovu wangu.
Natubia uovu wangu.
Natubia uovu wangu.
Nisamehe leo.
Nisamehe leo.
Nimeziamini sauti nyingi
Nimeziamini sauti nyingi
badala ya sauti yako.
badala ya sauti yako.
Nimesikia sauti nyingi
Nimesikia sauti nyingi badala ya sauti yako.
badala ya sauti yako. Nimeziamini sauti nyingi
Nimeziamini sauti nyingi badala ya sauti yako.
badala ya sauti yako. Lakini leo sauti ya neno lako
Lakini leo sauti ya neno lako imejaa tumaini, imejaa uzima, imejaa uponyaji.
imejaa tumaini, imejaa uzima, imejaa uponyaji. Naiamini leo, naiamini leo,
Naiamini leo, naiamini leo, naiamini leo kwa damu ya Yesu
naiamini leo kwa damu ya Yesu uliyemtambua mtu wa Wagerasi,
uliyemtambua mtu wa Gerasi,
hata kama alikuwa na pepo,
hata kama alikuwa na pepo,
wewe hukuangalia pepo,
wewe hukuangalia pepo,
uliangalia makusudi yako
uliangalia makusudi yako uliyomletea duniani.
uliyomletea duniani. Hukumleta duniani
Hukumleta duniani awe na pepo,
awe na pepo, hukumleta duniani
hukumleta duniani akae makaburini, hukumleta duniani ajikatekate, ulimleta duniani
akawa makaburini, hukumleta duniani ajikatekate, ulimleta duniani ahubiri Injili.
Lengo lako Yesu uliwaleta duniani watoe hela
uliwaleta duniani watoe hela kwa ajili ya kazi ya Mungu, watoe hela kwa ajili ya kazi ya Mungu.
kwa ajili ya kazi ya Mungu, watoe hela kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Lakini shetani aliwapiga na magonjwa,
Lakini shetani aliwapiga na magonjwa.
Yesu kawaponya,
Yesu kawaponya.
Yesu kawaponya.
Yesu kawaponya.
Hata leo tuko hapa,
Hata leo tuko hapa.
hata leo tuko hapa.
Hata leo tuko hapa.
Hospitali zinabeba hela,
Hospitali zinabeba hela, zinachukua hela
zinachukua hela tulizotakiwa tutoe sadaka.
tulizotakiwa tutoe sadaka.
Homa zinachukua,
Homa zinachukua,
mapepo yamechukua.
mapepo yamechukua.
Lakini siku ya leo
Lakini siku ya leo
nasimama kwa zamu yangu,
nasimama kwa zamu yangu,
naondoa wahalali wa mapepo,
naondoa uhalali wa mapepo,
naondoa wahalali wa majini
naondoa uhalali wa majini kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu. Ugonjwa wa mama yangu,
Ugonjwa wa mama yangu, ugonjwa wa baba yangu, ugonjwa wa babu yangu, nasema siku ya leo,
ugonjwa wa baba yangu, ugonjwa wa babu yangu, nasema siku ya leo, nasema siku ya leo,
nasema siku ya leo, nimeshatubu,
nimeshatubu na wewe ugonjwa unatoka.
ewe ugonjwa unatoka.
Kansa, BP, ugonjwa wa moyo, ukimwi, ninatangaza leo
Kansa, BP, ugonjwa wa moyo, ukimwi, ninatangaza leo katika jina la Yesu, Nimonia naikataa, uvimbe na ukataa, vichomi vyote na vikataa, ugonjwa wa kichwa, ugonjwa wa macho, ugonjwa wa masikio, ugonjwa wa meno, ugonjwa wa ulimi, ugonjwa wa shingo yangu, ugonjwa wa kifua changu, ugonjwa wa mgongo wangu,
katika jina la Yesu, Nimonia naikataa, uvimbe na ukataa, vichomi vyote na vikataa, ugonjwa wa kichwa, ugonjwa wa macho, ugonjwa wa masikio, ugonjwa wa meno, ugonjwa wa ulimi, ugonjwa wa shingo yangu, ugonjwa wa kifua changu, ugonjwa wa mgongo wangu, ugonjwa wa mikono yangu,
ugonjwa wa mikono yangu, ugonjwa wa mapafu, ugonjwa wa tumbo,
ugonjwa wa mapafu, ugonjwa wa tumbo, ugonjwa wa kiuno,
ugonjwa wa kiuno,
ugonjwa wa miguu,
ugonjwa wa miguu,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na ukataa leo, na ukataa leo, ewe ugonjwa unaosababishwa na hali ya hewa, unaosababishwa na hali ya hewa au na wachawi na majini na mtu yeyote aliyetambikia magonjwa, nasema leo yamrudie mwenyewe, yamrudie mwenyewe, yamrudie mwenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ukamata ugonjwa huu Ulipomaanisha ulichosema. Haya ni maandamano. Haya ni maandamano, mbingu zinayasikia. Umeomba kwa ajili ya ugonjwa huo mwenyewe umeshindwa. Haya ni maandamano. Maandamano ni sauti ya mwisho. Sema kwa damu ya Yesu.